Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Habari gani mtazamaji wa JR Mtita TV? Karibu sana katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Leo tuko na somo zuri kabisa, somo lenye kupendeza, lenye kichwa kinachosema usingizi uletao upotevu wa milele. Usingizi uletao upotevu wa milele. Huenda katika maisha yako umewahi kujiuliza mambo mbalimbali kuhusiana na jambo la usingizi. Je, ni usingizi upi ambao unaleta upotevu wa milele? Katika somo hili leo tutaenda kuangalia ni usingizi wa namna gani huo na ni upotevu gani huo ambao unaweza ukatokea pindi pale ambapo unapokuwa unasinzia. Mhubiri wenu anaitwa Ayubu Manji. Hebu kabla ya kuanza somo na tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Tunaenda tena kujifunza maandiko yako matakatifu. Mbariki mtazamaji Bwana anayetutazama, mbariki pia na director ambaye anasimamia kuweza kushuti kipindi hiki. Mungu Roho wako akamuongoze na akamsimamia sawasawa na mapenzi yako. Zaidi tukavute kwako, tupatie akili ya ufahamu juu ya hili somo, tufundishe mwenyewe kwa jina lako Yesu, amina. Mpendwa, somo la leo lina kichwa kinachosema usingizi uletao upotevu. Usingizi uletao upotevu wa milele. Fungu la maandiko matakatifu linapatikana katika kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wa 13. Hili fungu ndilo ambalo linabeba somo zima ambalo tunaenda kujifunza katika siku ya leo. Mathayo 25 na ule mstari wa 13, nami nitalisoma. Linasema, basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Ninaamini unazidi kubarikiwa kwa namna ya pekee. Katika maisha yetu kumekuwa na usingizi, usingizi ambao wakati mwingine umeweza kupelekea watu kushindwa kuwa na afya njema. Wakati mwingine wameweza kulala kwa usingizi tu ili mradi atakapokuwa ameamka aweze kufanya mambo fulani. Je, ni usingizi gani huo ambao wewe ukiwa nao unaweza ukaleta upotevu wa milele? Sikia, katika kitabu cha Mathayo 25 na ule mstari wa 13, Bwana Mungu anasema ya kwamba kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Ufalme wa Mungu umefananishwa na wasichana 10 waliotoa taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Katika swala zima la harusi, watu hujipamba vizuri kabisa kwa maandalizi makini na bora kabisa. Tena huvaa mavazi mazuri yenye kupendeza, yenye mvuto kwa watu wote. Maandalizi hayo, hapo michango itachangwa, vikao vitakaa kwa kila kamati kwa umakini wake mkubwa sana. Madhumuni ya kufanya hivyo ni kwamba mambo yasiwe mabaya au kuharibika wakati wa kumlaki bwana harusi. Oh, haleluya. Mtazamaji mpendwa, muda mwingi utautumia kufanya maandalizi ya sherehe hiyo, wakati mwingine kupoteza usingizi kwa muda fulani ili mambo yakae vizuri. Na hivyo ndivyo inavyofanyika kwa watu wengi leo. Usingizi wa kiroho ni upi huo? Tutaenda kuangalia. Ni usingizi gani ambao inapelekea watu wanaweza kupoteza kabisa uzima wa milele? Ni usingizi gani huo? Usingizi uletao upotevu wa milele. Katika kitabu cha Mathayo 25, maandiko matakatifu yanasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofananishwa na wanawali 10 waliotoa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Watano wao walikuwa wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wazitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa taa zao katika vyombo vyao pamoja na taa zao, mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja Na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Sikia majibu aliyojibu bwana harusi. Bwana harusi akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Sikia mtazamaji, katika swala zima la maandalizi watu wengi imefika saa wakapoteza usingizi. Katika swala zima la maandalizi watu wengi imefika wakaacha mambo fulani ili mradi tu mambo yaweze kwenda sawa sawa, na wengine kabisa kuweza kupoteza usingizi. Hayo ni mambo ya kidunia, na mambo ya kidunia yamesababisha watu wengi kupoteza usingizi ili ya kwamba mambo yaweze kwenda sawa sawa. Kama nilivyozungumza, muda mwingi watautumia katika maandalizi ili ya kwamba mambo yao yaweze kukaa sawa sawa. Hayo ni mambo ya harusi. Maandalizi yatafanyika ya kila jitihada ili waweze kupendeza, na wanapokuwa wanapendeza kwa ujumla, wanapokwenda kumlaki bwana harusi, sherehe iweze kuwa nzuri. Nguo za kila thamani zitanunuliwa na kushonwa. Usafi wa kila namna utafanyika kadri inavyowezekana ili mradi wapendeze mbele za watu. Hatimaye sherehe inapofika au wakati wa kumlaki bwana harusi, watu huwa wamependeza sana. Hizo ni sherehe za ulimwenguni, tena zinazopita upesi na kwa haraka zaidi, ambazo maandalizi yake huwa makubwa tena ya gharama nyingi, kusudia ni kupendeza tunapomlaki bwana harusi. Oh, haleluya! Sherehe za kidunia, sherehe za kidunia. Somo linasema usingizi uletao upotevu wa milele. Mara nyingi watu wamejiandaa kwa namna ya pekee, mpendwa, kwa ajili ya kuweza kuandaa sherehe mbalimbali, na hata wewe unaweza ukawa shuhuda katika kuandaa sherehe. Kamati zinakaa kwa umaridadi wake mkubwa ili ya kwamba kuhakikisha ya kwamba mambo yote yanakuwa sawa sawa. Na yanapokuwa yamekuwa sawa sawa, ninaamini ya kwamba unapoenda kumlaki bwana harusi, hivi ndivyo ambavyo bwana harusi ataweza kuona umaridadi wa wale watu na wao kuweza kufurahia. Wanapoteza usingizi kwa mambo ya kidunia. Wengi tumepoteza usingizi kwa ajili ya mambo ya kidunia ili mambo yaweze kukaa sawa sawa. Vipi kwa mambo ya kiroho? Maandalizi kwa mambo ya kiroho wengi yamefanyika kwa uhafifu sana, mpendwa. Bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo atakuja mara ya pili. Je, umejiandaje katika maandalizi haya ya kiroho? Kwa wengi amekuwa ni maandalizi hafifu sana yenye kuzorota na kusuasua sana. Maana mwovu shetani anatuhangaisha kama ambavyo tunafahamu, kwa kutaka tuenende na kutenda mabaya ya kwake. Sikia, tushinde kwa namna ya pekee, maana Bwana ametuhakikishia kushinda. Bwana harusi anapokuja mara ya pili. Sikia mtazamaji, kwa nguvu za Mungu tutashinda, kwani shetani alishindwa tokea hapo awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana jukumu la kuamka na kufanya kazi ya Mungu. Leo tumekuwa si wasomaji tena wa neno la Mungu, Biblia, maandiko matakatifu. Oh, haleluya. Shetani ametuzonga na mabaya ya kidunia na hata hatuna tena muda wa kushughulika na mambo matakatifu. Huo ni usingizi wa kileo ambao utakupelekea kupoteza milele na uweze kupotea milele. Jihusishe tena katika mambo matakatifu. Bwana anakuhitaji kwa wakati huu uweze kuifanya kazi yake. Bwana anakuhitaji tena uweze kuamka na kuweza kuifanya kazi yake. Maana kimsingi anakuambia ya kwamba uamke tena ujishughulishe na mambo matakatifu, maana anahitaji uamke katika usingizi huo wa kiroho uliokuwa nao na uweze kujihusisha na mambo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeshindwa kukesha kiimani, yaani tukishughulika kumtafuta Mungu kwa kutaka kukaribia zaidi matakwa yake. Tumeshindwa kwa kuwasaidia wengine mahitaji maalum. Tumejipenda wenyewe na kudhani tupo salama, kumbe tumelala usingizi wa kiroho uletao upotevu wa milele. Sikia, matendo mabaya yanayoendelea ulimwenguni, mtazamaji, yatosha kukuonesha ya kwamba saa imefika ya kuweza kuamka kiroho. Najua umepoteza hamu ya mambo matakatifu kwa muda mwingi. Umekuwa tena sio mtu wa kujishughulisha na mambo matakatifu. Umekuwa sio mtu wakati mwingine wa kusoma Biblia. Umekuwa sio mtu mwingine wa kwenda kutoa misaada kwa wahitaji. Umekuwa sio mtu mwingine wa kuweza kuzungumza mambo matakatifu. Wakati mwingine mambo ya dunia yamekuzonga mtazamaji. Wakati mwingine mambo ya ulimwengu yamekusababisha usiweze kushughulika na mambo ya ulimwengu. Lakini mambo mabaya yanayoendelea katika huu ulimwengu, mtazamaji, yatosha kukuonesha ya kwamba saa imefika ya kuamka kiroho na kushughulika na mambo matakatifu ya Mungu. Haleluya.
Usingizi huu unaolala mtazamaji, wa kuweza kutosoma neno la Mungu, wa kuweza kutokufuatilia neno la Mungu, utakusababishia uweze kupotea milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ya kusikitisha sana. Hii ni ya kusikitisha sana. Sikia, Bwana anakuita sasa umrejee, maana anarudi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhumuni ya Mungu ni wewe uweze kuokolewa, hahitaji mtu yeyote apotee. Azimia moyoni mwako kujihusisha kwa kila jambo ambalo ni jema, kwa mambo matakatifu ya Mungu ambayo yeye anahitaji uweze kuyafanya. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeamka kiroho, kwani umeamua kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na kila matendo mabaya ya ulimwengu huu, maana Mungu anakuhitaji uweze kuifanya kazi ya Mungu. Wale wanawali watano waliweza kusinzia, na wale wanawali wengine watano wakaweza kukesha kwa ajili ya kumlaki bwana wao harusi alipokuja. Na hivi ndivyo katika kanisa leo, na hivi ndivyo katika ulimwengu wote leo. Yako makundi mawili ambayo yanamngojea Kristo mara ya pili. Kundi lingine linajishughulisha na mambo matakatifu, nami nakuombea katika kundi hilo la kuendelea kujishughulisha na mambo matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kundi lingine ni kundi ambalo kila wakati, kila saa linaendelea kushughulika na mambo ya ulimwengu huu. Saa inafika wanashindwa kuangalia ni nini ambacho kinapaswa kufanya. Lakini Bwana anakuhitaji uweze kumfanyia kazi yake. Uamke katika usingizi wa kiroho uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Bwana azidi kukubariki sana. Fanya maamuzi ya kiroho katika kufanya kazi ya Mungu. Kila maandalizi ya kiroho unayoyafanya yana ugumu wake. Kila maandalizi ya kiroho unayoyafanya yana changamoto zake, yanahitaji uvumilivu, na huo ndio ukweli, hautapingika. Tunapokuwa tukielekea mwishoni, mtazamaji, changamoto za ulimwengu unazozikumbana nazo na kuzipitia zisikutoe katika uwepo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo changamoto zinakuonesha kabisa ya kwamba hapa ninaenda kushinda, lakini kila ukisimama ndani ya ahadi ya Kristo, ushindi ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea ukingoni mwa somo hili, Mungu akutie nguvu sasa, na Mungu azidi kukubariki kwa namna pekee, jinsi ambavyo umeamua kufanya maandalizi ya kiroho, jinsi ambavyo umeamua kusoma neno lake, jinsi ambavyo umeamua kufanya kazi ya Mungu. Mungu azidi kutia nguvu. Huenda muda mwingine umepoteza mambo ya kiroho mtazamaji, unasema ya kwamba siwezi tena kuweza kufanya kazi ya Mungu, lakini sikia, Mungu anakuhitaji wakati huu uweze kuifanya kazi yake. Utakapoamka katika usingizi huu kuto kufanya kazi ya Mungu, yaani ukiamua kuifanya kazi ya Mungu, Mungu atakapokuja mara ya pili utamlaki mawinguni. Na kupendekezea uwe katika lile kundi la tano la wanawali wenye werevu na wenye busara. Mungu akubariki. Ikiwa ni kusudio lako, unasema ya kwamba Mungu nisaidie ili nami niwe katika lile kundi. Mahali popote ulipo, endelea kuonesha hali ya unyenyekevu na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, ninakushukuru kwa namna pekee katika somo hili fupi Bwana, ambalo linahusu wanawali 10 waliotoa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Na sisi tumejifunza kwamba Bwana tunapaswa kuifanya kazi yako kwa namna ya pekee. Unapokuja mara ya pili tuweze kukulaki. Msaidie mtazamaji anayetutazama, msaidie mtazamaji anayetusikiliza kwa namna ya pekee, ili ya kwamba Bwana akafanya maandalizi. Ikiwa kuna mahali alikosea kuweza kufanya maandalizi ya kiroho, Yesu msaidie sasa. Roho wako Mtakatifu na malaika zako walinzi wakamlinda dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu umesikia Yesu. Tubariki sote kwa jina la Yesu, amina.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.